Namjua Sheikh Samiri, kaa hapo rafiki yangu. Sheikh Samiri naanza wa Tanga. Kaa hapo. Au umechoka rafiki yangu? Usichoke, Yanga acheze leo, kaa. Alinisimulia huyu siku moja, walikuwa darasani wanasoma. Siku hiyo ilikuwa anacheza Simba na Yanga. Basi anasoma mara ikasikia kelele. Sheikh Muhammad Abubakar El Burhani akasema, nini wanapiga kelele watu tunasoma? Hebu nenda kasikilize, kwani kuna nini? Alipokwenda kwa Yanga anaongoza moja, basi tuendelee. Imekwenda kwenda mara tena, heki, mbona hawa wanaendelea endelea? Katazame tena kuna nini? Lugha nzuri kabisa. Nini maono yako Sheikh? Bahati nzuri umelelewa katika mikono ya mabwana wakubwa, na ukiwa mdogo wakaanza kukuzoeza kufanya kazi ya dawa kwa ridhaa yao wenyewe. Kasomesha yule, fanya lile. Wazee hawa wanasikiliza makini, na Sheikh Chizenga hajasema na hili ni jambo lake. Na mmeiona ile takia. Kuna kazi anataka kufanya. Nini maono yako kwa mujibu wa ulivyolelewa na maarifa aliyokujalia Allah na ilmu, kwa zama tulizokuwa nazo, aina ya madai tuliyopo na aina ya hawa awamu nas? Maanake hilo nao tunatakiwa tuangalie, tusijiangalie sisi tu, na aina ya hawa awamu nasi walioko sasa. Nini muono wako, mifumo, uslubu tunaotumia katika dawa utatutoa mrithi? Marhaban bik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nilijua ndo nishapona. Wanasema wale ambao bado hawajakaa hapa, lakini inshallah mgambo mgambo, acha tu tuingizwe mapambanoni, tukichoka wataingia wenyewe inshallah. Mimi kwanza tulikuwa tunakwenda na maneno ya kwamba uslubu tunaotumia ya kutukanana na kushambuliana tutafika. Nadhani siko mbali sana na Sheikh Walidi juu ya kwamba hikma ni kila kitu kukiweka mahala pake, ila nitofautishe tu kwanza kati ya matusi na maneno makali. Kuna tofauti kidogo kati ya matusi na maneno makali. Matusi mimi kwa ninavyoona katika dawa sio kitu kizuri. Sasa matusi ni ile mshenzi, penda zako ulifanywa hivi wewe. Hawa nadhani ndio matusi hayo. Ulifanywa moja mbili tatu mahala fulani, shahidi nao. Nadhani nikisema ulifanywa moja mbili tatu inaeleweka, eh? Huo ni mfano wa matusi. Lakini kuna ile kwamba wewe hujui kitu bwana, ndio maana unakuja na maneno kama haya, naonekana wewe ukufunzwa. Nadhani haya sio matusi, ila ni maneno makali. Ngaje katika matumizi ya lugha pia huitwa matusi. Na nadhani haya ndo aliyotumia Hassan bin Thabit kwa wale. Kitaja mtu nasaba yake ni ukweli, huyu katika nasaba yake labda kuna waongo, huwezi kulinganisha na nasaba ya huyu. Maana nadhani katika maneno baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuuliza kwamba vipi wewe utawasema vibaya hawa na mimi ni katika wao, Mtume akaambia nitakuchomoa tu. Na ni kweli katika maneno aliyozungumza unakuta pale pale anazungumzwa Abu Sufyan ambaye nasaba yake inakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anatajwa asli ya Abu Sufyan inatajwa vibaya, na hapo hapo anachomolewa Hashim anatajwa vizuri. Kwa sasa kwa muono wangu au uelewa wangu, kuna haja ya kutofautisha kati ya matusi na maneno makali. Ama kuhusu kufika na kutofika, ni vile alivyosema Sheikh Walidi kwamba Kuna mahali yatakiwa kidogo yatumike maneno makali kidogo, ingawaje haitakiwi kuwa ndio staili yetu ya kulingania. Inatakiwa yatumike yale pale ambapo wale walinganiwaji hawawezi kuelewa sharti hivyo. Lakini pia anzilu nasa manazilahum, ikiwa anzilu nasa manazilahum, watu wawekwe katika daraja zao, basi na wao wenyewe pia wajiweke katika zile daraja. Toa mfano mmoja, itakuwa ni ajabu sana Sheikh Mziwanda, nikakukuta siku moja uko kwenye foleni watukanana na dereva au konda wa daladala. Nini wewe, poromosha maneno makali makali, matusi matusi yale, mama yako hivi na vile. Kichungulia unamkuta anayesema Sheikh Mziwanda. Konda anaporomosha na Sheikh Mziwanda naye anaporomosha, ili halitokuwa jambo zuri. Lakini kama Sheikh Mziwanda ana kijana wake anakuja anamuona kwamba Sheikh Mziwanda kabanwa na konda wa daladala hataki kumpisha kibabe kitemi, halafu yule kijana akaanza kumporomoshia yule matusi, nadhani hii itakuwa imekaa mahala pake.
Ala. Mbwera upo?
Kwa hiyo tunapozungumzia ulinganiaji, ni vizuri sana kama kuna watu ambao hawaelewi ilmu, aya na hadithi, basi wakatafutiwa Simba Mrara. Ndio ile alosema Sheikh Walidi hapa.
Machawa, machawa.
Na hayo ndio mafunzo tuliofunzwa baada ya Sheikh Muhammad bin Abi Bakri kutumia sana ilmu, akieleza mambo haya yanafaa namna gani. Basi baadhi yetu walikwenda kumpa ushauri kwamba shekhe, ilmu zote unazotoa hizi, lakini upande wa pili sisi hatusikii majibu ya ilmu hizi. Tunachosikia ni kashfa nyingi, kebehi na nini na matusi. Sasa shekhe, hawa wangetuachia sisi. Basi kweli ikawa hivyo, na alhamdulillah maneno yale yaliishia kipindi hicho, hata kama baadaye aliibuka tena. Sasa hata sasa hivi pia nadhani yapo mambo ya namna hiyo. Unaweza ukakuta kwamba mtu anamzungumza shekhe wa mwenzie ambaye pengine pia ni mwalimu wake. Tunapozungumzia mwalimu wako, si lazima awe amekusomesha. Anaweza kaa ni mwalimu wa mtu marika yako, anaweza kaa ni marika ya mwalimu wako. Inaweza kuwa umepita katika madrasa, walimu walokusomesha wamesoma na huyu. Panaeleweka hapo eh? Wewe umepita katika madrasa, walimu walokusomesha wamesoma darasa moja na huyu, lakini yeye hajakusomesha. Alafu unaanza kumshambulia, unaanza kumfedhulikia. Hapo jambo la maana ni kuletwa vijana kama wewe na wao wakufedhulikie. Lakini ala kulli hal, hiyo ni mimbabi dharura, ni katika mlango wa dharura, sio jambo la kuliendekeza ikawa kila mtu atupe maneno haya huku na yule atupe haya kule. La msingi tu ni ile alosema Sheikh Walidi, ila sabili rabbika, mtu alinganie kwenye njia ya Mola wake. Unakuta walinganiaji wengi wa sasa hivi halinganii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa ulinganiaji wake yeye ni kutafuta kundi. Mmoja katika alama za mlinganiaji anayetafuta kundi, maneno yale yale akiyazungumza Shekhe wa Tandale, singekuwa nimedharau sehemu, lakini akiyasema Shekhe wa Tandale basi hatoyajibu wala hatoshughulika nayo kabisa. Lakini akimsikia Shekhe wa Kichangani kayasema, basi ataweka mhadhara wa masaa matatu akimradi Shekhe wa Kichangani. Sasa wewe unajiuliza, haya si kila siku yasemwa na wale mashekhe kule Tandale? Mbona leo kayasema huyu shekhe wa pale Kichangani kwenye mataa, Chambo cha wewe, mbona shekhe huyu kasema sana leo? Ukiuliza hoja utaambiwa huyu kwa sababu ana watu, huyu asikilizwa. Huwezi kumjibu kila mtu, huyu asikilizwa. Sasa asikilizwa, lakini maneno si ni yale yale. Akiyasema yule bwana Mwachilambe pale pale Mwakizaro, na akiyasema huyu si ni yale yale. Lakini unakuta tatizo ni nini? Ni udu ila sabilika.
Sabili rabbika
Udu ila sabilika bilhijai.
ala
Kwa sasa mtu yeye hapa anachotaka ni wafuasi. Kwa sababu kasema yule shekhe mwenye wafuasi, nikimbomoa bomoa yule, nikawaeleza watu kwamba hajui, hafai, nikazijibu hoja zake, na pengine yeye atanyamaza kwa kuona hastahiki kusema na mimi, basi mimi acha nimseme yule nipate lile kundi lake, sababu nitakaposema yeye hakujibu nitapata kundi na nitawadhoofisha wale wafuasi wanaomfuata na wanaomwamini, wataona hajui. Kwa ndo pale sasa mtu anaposhambulia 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 anaposhambulia, mwisho wa siku sasa ndio huyu sasa tunakuja pale kwa Sheikh Walidi. Huyu sasa atakiwa apate vijana waeleze kwamba wewe ulichosema si sawa kwa ushahidi 1 2 3. Kama wewe wasema yule shekhe kakosea pale, wewe pia umekosea, umerufaisha faili. Kama wewe wasema yule hivi, basi wewe zaidi. Kwanza wewe una ziada, basi una 1 2 3. Wewe na mimi saizi tu, wewe saizi yangu una lolote. Unaona eh? Kwa sasa hii ndio ile hikma inapochukua nafasi yake. Ndio maana nikasema kwamba hili la kunini la maneno makali hili liende kwa njia ya dharura. Amekuja mtu ameleta maneno makali, faman itada alaikum fatadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Kama huyu kaja na mashambulizi na ni mtoto mdogo tu, basi atafutiwe watoto wadogo wenzake au wadogo kuliko yeye, aone aonje ile ladha ya kukashifiwa. Je, ni kuzuri kukashifiwa? Huenda baada ya hili la yeye naye kujibiwa na wana wadogo, tena wana wadogo wale wakamfikisha pwani, hili linaweza likafikia hatua naye akanyamaza. Na nadhani ndivyo ilivyo hivyo. Utasikia kwamba hapa semwi, hapa semwi, hapa semwi, mpaka akisikika sijui ndo nani mudiri huko wapi huko kasema, utasikia watu waibuka tena, angalia huyu hana misingi ya ilmu, huyu hivi, huyu hivi. Watokee watoto tena pale waseme kwamba anayo misingi ya ilmu, we ndio huna. 1 2 3. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Said Jaafar.